Daktari Samia Suluhu Hassan kwa dhati kabisa inao mipango kuhakikisha kwamba inawainua na kuwaendeleza wachimbaji wadogo, na ushahidi ni kwa hivi sasa Mheshimiwa Rais alielekeza zinunuliwe mashine za uchorongaji drilling rigs 15 ambazo tumezigawa kwenye kanda mbalimbali nchini Tanzania. Lengo lake ni kwa ajili ya kuwasapoti wachimbaji wadogo, lakini pia hivi sasa yako maeneo ambayo yalikuwa yamehodhiwa na watu walikuwa wameshikilia kwa muda mrefu, yamerudishwa serikalini, na tunategemea kwamba kupitia maeneo haya tutawapanga pia wachimbaji wadogo kama sehemu ya kuwapatia maeneo ya kufanya uchimbaji wao pamoja na huduma za ugani ambazo tumeendelea kuwapa kupitia GST. Lengo ni kumwona mchimbaji huyo mdogo anaendelea kutoa mchango wake, kwa sababu tunavyoongea hivi sasa katika mapato yote yanayokusanywa na serikali kupitia sekta ya madini, wachimbaji wadogo wanachangia kwa 40% ya upatikanaji wa hayo mapato. Jana nikutana na maafisa madini wakazi wa nchi nzima, nimewapa maelekezo kuhakikisha kwamba wanasimamia na kuzingatia sheria na hasa kupeleka wakaguzi wa migodi ili kuhakikisha katika kipindi hiki cha mvua migodi mingi ifanye kazi katika usalama, na ambao sio salama hatua zichukuliwe ya kufunga na kuzuia kwanza mpaka itakapokaa sawa sawa, ili tusipate madhara makubwa kupitia sekta ya madini.
Neno la mwisho labda kwa wachimbaji wa madini.
Nitumie fursa hii tu kwanza kuwashukuru wachimbaji.
Naitwa Engineer Ulimbakisa Spendi, mimi ni mkurugenzi mkuu ya kampuni ya PMM Mining ambao tunafanya kazi ya kuchimba dhahabu katika mkoa wa Tanga, wilaya ya Handeni, sehemu inaitwa Magambas. Kwa unakuta mgodi wetu mara nyingi unaitwa Magambas Gold Mine, lakini otherwise jina lake lingine ni PMM Mining. Fursa zimeongezeka. Kuna madini, unajua ni kitu wachimbaji sio wote. Kazi ya madini ni ngumu kwa sababu inahitaji fedha nyingi na inahitaji ujuzi mwingi. Unaweza kuwa na fedha ukashindwa kuwa na ujuzi. Sasa utakuta zamani Nyerere alivyokuwepo hapa, marehemu baba wa taifa, alikataza kuchimbaji madini kwa sababu alijua Tanzania hatuna uwezo wa kuchimba na hatuna zile fedha, kwa sababu bila hivyo watafaidika watu wa nje tu peke yake. So alichofanya alikazuia, lakini sasa hivi wananchi wameshaanza kupata elimu, Watanzania wamepata elimu kidogo na fedha zinapatikana, mitaji inapatikana. Sasa sisi kama kampuni ya kizawa tumepata mtaji, tunao mtaji wa kuchimba na tumepata wataalamu kutoka nje, tunaagiza wengine kutoka Tanzania, kutoka mahali popote pale unaweza kuchukua. Kwa hiyo utakuta riski ni kubwa, lakini faida ni kubwa sana. Ukiipatia vizuri unapata fedha nzuri sana kwenye madini na inasaidia sana katika kuongeza uchumi wa nchi.
Tanga kule ni madini aina gani mna?
Tunachimba dhahabu Handeni, yes, Magambas. Tumejifunza zaidi kwamba serikali inajaribu sana kufanya value addition, kwa maana kwamba inataka kuongeza thamani katika madini badala ya kwenda kuyauza kama yalivyo yakiwa hajatengenezwa. Sasa hivi serikali mkazo mkubwa ni kuhakikisha kwamba tunachimba madini yetu, tunayasafisha hapa hapa Tanzania na kuyapeleka akiwa tayari ameshatengenezwa badala ya kuyapeleka akiwa bado mabichi. Na hii itasaidia sana kwa maana itaongeza kipato na itasaidia kuongeza kazi ambazo sasa hivi kazi inabidi ukipeleka ikiwa raw, yani haijachakatwa, haijatengenezwa vizuri, haijasafishwa, unaipeleka ikiwa nje, na maana mtu wa nje anaweza akafanyia kazi kule nje, atapata kodi zaidi, atapata hata ajira kwa vijana itapatikana kwao. Kwa ile ajira sasa itabaki Tanzania na mapato yatabaki Tanzania. Na vile vile kodi zimepunguzwa, na which means mapato yataongezeka kwa Tanzania, kwa vijana na kwa jamii.